Ikiwa Mungu amekupea neema ukaianza siku na kuimaliza, unapofika jioni usikose kumwambia Mungu asante, kwa sababu ni wengi ambao walianza siku lakini hawakuimaliza. So jifunze kumshukuru Mungu kila wakati anapokujalia neema ya kuiona siku mpya na kuimaliza. Nataka tu nikuambie ya kwamba maisha tuliyo nayo duniani ni ya muda. Pesa tulizo nazo ni za muda. Magari, manyumba, wake wazuri na wanaume wazuri tulio nao ni wa muda. Haleluya! Manyumba tulizo nazo ni za muda. Kila kitu duniani ni cha muda, lakini Yesu Kristo peke yake ndiye wa milele. Ndugu yangu mpendwa, usimlinganishe Yesu na kitu chochote, maana Yesu ni zaidi ya kila kitu tunachokiona duniani. Yesu ni zaidi ya kila kitu tunachokisikia duniani. So mfanye Yesu Kristo awe yote katika maisha yako, aongoze hatua zako, aongoze njia zako, maana Yesu ni rafiki mzuri. Wengi walianza safari hawakuimaliza, wengi walianza siku hawakuimaliza, lakini Mungu anapokupea neema usilale bila kumwambia asante. Na unapoona umeamka, usifanye kitu chochote kabla hujamshukuru Mungu kwa siku ambayo amekupea. Haleluya! Yesu ni mzuri na anakupenda. Haleluya! Baraka zisizo na majuto zinapatikana ndani ya Yesu. Amani isiyo na majuto inapatikana ndani ya Yesu. Na ndiyo kwa maana mwimbaji akaimba akasema, Yesu ni mambo yote ndani ya yote. Ukimupata huyu Yesu Kristo, umepata vyote. Yesu si wa kulinganisha na chochote. Yesu ni juu ya kila kitu, na Yesu ni ndani ya yote. Ukimpata Yesu umepata yote.